الحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. قال رحمه الله تعالى: الجماعة رحمة. Anasema umoja ni rehma, watu kuwa wamoja na kitu kimoja ni rehma. Aljamaatu rahma, umoja ni rehma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wanapokuwa wameshikamana, wako katika umoja, umoja wa haki. Umoja wa nini ikhwa? Umoja wa haki. Hiyo ni nini? Ni rahma. Na aljamaa ni ule umoja wa watu kuwa katika haki, lakini pia kuna umoja wa kuwa watu chini ya mtawala, watu kuwa chini ya nani? Ya mtawala wao. Kwa hiyo pia na umoja huu unakuwa ni rahma, ina maana hawapatikani watu katika kuvunja ule umoja na watu kujitenga. Inna masaliha almuslimina fi dinihim, hakika maslahi ya Waislamu katika dini yao, wa duniyahum, na katika dunia yao, la tatahaqqaqu illa bijamaa, hayapatikani isipokuwa kwa jamaa. Maslahi, masalih ya Waislamu katika dini yao na dunia yao hawezi kupatikana isipokuwa kwa watu kuwa kitu kimoja, kwa watu kuwa katika umoja. Tajtamiu ala imamin, wanakusanyika juu ya imam, juu ya mtawala mmoja. Yusma'u lahu, ambaye atasikilizwa. Atafanya nini ikhwa? Atasikilizwa. Wayuta'u, na atatiiwa. Yusma'u lahu, atasikilizwa. Wayuta'u, vile vile atafanya nini? Atatiiwa. Lianna likhtilafa, kwa sababu ikhtilafu, walfurqa, na mifarakano, sharrun, hiyo ni shari, wa fitna, vile vile ni fitna. Kwa hiyo maslahi ya watu haiwezi kupatikana isipokuwa wawe kitu kimoja chini ya mtawala wao mmoja. Lakini kuleta mizozo katika utawala na kuwashawishi watu kugawanyika na kutengana kwa watawala wao, hii ni shari, pia ni fitna. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aljamaatu, umoja, rahma. Umoja ni nini ikhwa? Ni rahma. Walfurqatu adhab, na mifarakano ni adhabu. Umoja ni rehma na mifarakano pia ni nini? Ni adhabu ya ikhwan. Akhrajahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu. Kwa hiyo miongoni mwa adhabu za Allah kwa waja wake ni kuwasaliti na mifarakano. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ma takrahuna fil jama'ati khairun mimma tuhibbuna fil furqa, kile mnachokichukia katika jamaa ni bora zaidi kuliko kile mnachokipenda katika mifarakano. Simenielewa? Lile jambo ambalo nyinyi mnalichukia mkiwa pamoja, mkiwa katika jamaa, basi hilo ni zuri zaidi kuliko lile mnalolipenda mkiwa katika mifarakano. Mfano wa kawaida ni kwamba yawezekana nyinyi mko kitu kimoja, mnapokuwa kitu kimoja chini ya mtawala wenu, lakini vitu viko bei juu, bei ya vitu iko juu, iko ghali, vyakula vina bei ghali. Hiyo ni bora na ni afadhali kuliko vyakula kushuka bei alafu mko kwenye mapigano, hamna mtawala na amani haipo, lakini vyakula vimeshuka nini bei. Unanunua mchele 300 kilo, lakini unaenda kuipikia wapi wakati mko kwenye hamna amani? Watu tayari wanapigana na watawala wao. Fahimu? Kwa hiyo mchele kununuliwe 3,000, lakini amani ipo na watu wako kitu kimoja chini ya mtawala wao, ni afadhali kuliko kununuliwa 300 kilo katika kipindi ambacho hakuna amani. Unaelewa busara? Sasa amani haipo, alafu mtu anakupa magunia ya mchele unayapeleka wapi? Hauna amani, huna uhakika kwamba utayafikisha Buhongwa wala na mengineyo. Akhrajahu Ibn Jarir wal Ajurri wa sahahahu al-Hakim fi al-Mustadrak. Inna mufaraqata al-jamaa, hakika kufarikiana na umoja. Umoja unaokusudiwa ya ikhwan, umoja wa haki, umoja wa watawala. Wal khuruju ala al-imama, na kujitoa katika utawala, yani intishara al-fitna, inamaanisha ni kuenea kwa fitna. Fahimtum? Hii maana yake ni kutaka kueneza fitna. Jana tulikuwa tunaweka sawa ile kauli ya kwamba hakika kufarikiana na jamaa, walkhuruj ala al-imama, na kutoka katika utawala, yani intishara alfitna, maana yake ni kuenea fitna, wa ijada alfawda, na kuleta fujo, na kuleta nini ikhwa? Fujo. Sasa wewe watoka kwa utawala wako, maana yake nini? Wataka fujo. Wa iraqata dima, na kutaka kumwaga nini? Damu, na kutaka kumwaga damu. Juzi nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitoa akiwahamasisha watu kutambua thamani ya amani walionayo. Akawaambia hivi pakichafuka hapa hata bodaboda huwezi kufanyaje? Kuendesha. Ndio hivyo, hata hiyo bodaboda huwezi kufanya nini? Kuendesha. Yaani ni bora wewe ubaki na bodaboda yako lakini amani ipo, kuliko kupata gari simenielewa renji wakati unatafutwa. Simenielewa wewe hata ukiwa na renji alafu unatafutwa kwamba bwana huyu tunamtafuta popote atakayemleta huyu milioni 100 utaishi wewe hata kama una kila kitu. Lakini acha kama utafutwe, amani haipo, vurugu, watu wapigana. Haya, hii wale ndugu zetu walioko Gaza, simenielewa, yale maisha waliokuwa nayo kabla ya hapo na maisha ya baada ya hii kuja, ni ipi afadhali? Kabla ya hapo, kabla ya watu kuingia kwenye vita, kuingia kwenye nini? Kwenye vita. Sasa we mpelekee mtu ambaye tayari kashapoteza watoto, wanawake, mke wake kashapoteza kila kitu, manyumba, mpe kitu chochote, utaona kama na hamnacho. Pia anachotafuta sasa hivi ni amani. Fahimu tumeona. Wanahab, na inasababisha ile uporaji, watu kupora mali za watu.
Wasalb, na hivyo hivyo ndio hivyo hivyo unyang'anyi, kuchukua mali za watu kwa dhulma. Wa dhaya'an lilamni, na kupoteza amani. Lilamni wa dini, na kupoteza amani na dini. Wa huquqa almuslimin, na kupoteza haki za Waislamu. Wa ha hiya shawahid, na huu ndo ushahidi, na ushahidi ndo huu hapa wa haya matukio mbalimbali yanayoonekana. Qaimatun min qaribin wa ba'id, na ushahidi ndo huu unaonekana kwa mbali na karibu. Fahimtum ya ikhwan? Qala Abdullah ibn al-Mubarak, anasema Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, inna al-jama'ata hablullahi fa'tasimu, hakika umoja ni kamba ya Allah, basi shikamani naye, shikamaneni na umoja na hii kamba ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hakika umoja, jamaa ni kamba ya Allah, shikamaneni nayo. Minhu biurwatihi alwuthqa liman dana, umoja ni kamba ya Allah kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Fahimtum? Na kwa shikamaneni basi na kamba yake imara, alurwatu alwuthqa, kamba iliyokuwa nini? Imara. Hii ni kamba ya Allah iliyokuwa imara kutoka kwake, limandana, kwa mtu ambaye ana dini. Simenielewa? Kwa yule mtu mwenye dini anayetaka dini, basi ashikamane na kamba ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii kamba itamsogeza kwa Allah, itamsogeza kwake. Fahimtum? Kam yarfa'u Allahu bisultani madhlamatan, ni mara ngapi Allah hunyanyua, huondoa kupitia mtawala dhulma. Ni mara ngapi Allah huondosha dhulma kupitia mtawala. Fi dinina, fahimtum, katika dini yetu Allah mara ngapi anaondosha dhulma katika kwa kupitia mtawala katika dini yetu. Rahmatan minhu, ikiwa ni rehma hiyo kutoka kwake Allah, wa duniana, na katika dunia yetu. Ni mara ngapi Allah huondosha dhulma? Shambi ilmu hii ya kujua hizi abiyat, mara nyingi unatakiwa utangulize urudi nyuma, kwa sababu huwa yanapangwa maneno ili kuchunga wazni wa maneno. Fahimtum? Kam yarfa'u Allahu bisultani madlamatan fi dinina wa dunyana rahmatan minhu, ni mara ngapi Allah huondosha kupitia mtawala dhulma katika dini yetu na dunia yetu, ikiwa ni rehma kutoka kwake. Fahimtum ya ikhwan? Laula alkhilafatu lam ta'man lana subulun, lau isingekuwa utawala tusingepata amani kabisa ya njia. Lau isingekuwa utawala, njia zisingekuwa na amani, tusingepata usalama katika mabarabara zetu. Fahimtum ya ikhwan? Lau isingekuwa nini, isingekuwa utawala, hata kutoka msikitini kuja hapa hivi, nani alishawahi kushuhudia fujo? Fujo yoyote tu imetokea, labda ile fujo ni ya mtaa. Abu Sufyan shawahi kushuhudia? Nini simefanya fanya hizo shughuli za nani? Inakuwa kuwaje wakati mwingine unaweza ukakumbuka wakati una ile biashara yako ya kutembeza, unaweza ukaikumbuka. Yaani unasikia oh, unabeba nani dude lako unaenda nalo. Simenielewa? Akhi mmoja aliniambia iliwahi kupigwa nani risasi zinalilia mtaa wa pili, lakini kama vile zinapita hapa. Mtu anatoka dukani, yani ambapo kuna mlango na anaacha duka liko wazi, anaenda kujificha kwenye nguzo ya umeme. Hiyo nguzo ya umeme itamficha kweli? Yaani yuko tu kwenye nguzo ya umeme tena anajificha nini? Hii yote ni kupagawa hizi fujo. Kwa hiyo mtu mimi nakumbuka wakati nasoma Mombasa pale 2007 Ile uchaguzi wa Raila na nani na Kibaki, simenielewa, katika pale sehemu ambazo zilileta fujo ilikuwa hizo, na hapo nilikuwa nasoma tahfidhi. Hasa nilikuwa nimekuja likizo kama siku tatu hivi pale mjini. Allahu musta'an, shida kutoka nje, kutoka wewe unaona watu, unaona watu yani wanasikia risasi tu, na hiyo yani ni vita, yani haijachanganya hiyo. Sikwambii sasa wewe ujue ukikimbilia, kwa sababu ile vita inapokuwa inapigwa, ukiona huku mabomu yanatokea huku, ukiangalia unaona kama vile risasi ndio zinatokea huku, ukirudi nyuma unaona ndio hakufai. Simenielewa? Ukiangalia huku yani hujui uelekee wapi. Kinachokuja unajikuta umeweka kichwa kwenye ardhi unafikiri umejificha. Simenielewa? Unaweza ukaenda kujificha kwenye shamba la karanga. Unashia aliwahi kujificha kwenye shamba la karanga. Shamba la karanga sio utajificha wapi? Kajiweka tu kabisa eti watu hawamuoni. Kwa hiyo alhasil ya ikhwan kwamba yani laula alkhilaf, lau singekuwa utawala, lam ta'man lana subulun, njia zisingekuwa na amani. Ndio hivyo fahimu tume ikhwan. Wakana adhafna nahban liaqwana, na angekuwa yule mnyonge wetu ndo yani mnyonge wetu tuseme kwamba ndo nahab ni mtu tu, yani ni kile mtu anakichukua kwa nguvu. Umeelewa? Angekuwa ni matekwa wa yule mwenye nguvu katika sisi. Yule mnyonge katika sisi angekuwa ni matekwa kwa wale wenye nguvu katika sisi. Na maana mnyonge angekuwa ni mtumishi kwa wale ambao wana nguvu katika sisi, kwa sababu ina maana angekuwa mzungumzaji ndio mwenye nguvu. Umeelewa? Kwani hamjawahi kuona vijijini ambapo wako mbali, siku hizi yameshaisha, lakini huko nyuma ilikuwa hata kijiji anakuwa kuna mtu anatisha. Umeelewa? Huyo ndo anajua kupigana, ndo anajua nini, na humsemi kitu. Na polisi haogopi. Sio kwamba eti polisi hakuwepo. Sasa unakuta labda huko nyuma unakuta kijijini, yani kijiji ambacho kiko katika mji, kiko mbali na mji kilomita labda 70, alafu barabara zenyewe mbovu. Umenielewa? Unakuta unaenda kupata kituo cha polisi labda kiko kama kilomita 20, na chenyewe kuna kakibanda tu, askari labda hawana hata silaha, wako tu kwa mtu. Na kwa hiyo huyu anafanya nini? Anachokifanya, anajitawala katika kijiji, chukua panga, ana uwezo akikukuta unalima, anakwambia bana, nataka mhogo. Wewe mwenyewe utamng'olea, utampa, mwambie asante mzee. Fahimu? Kwa nini? Kwa sababu inaonekana kama vile wako nje ya nchi, wako nchi nyingine. Lakini sasa hivi alhamdulillah mambo yameboreshwa, hakuna pahali ukinani tu tayari ushafikiwa. Kwa hiyo inakuwa heshima ipo. Fahimu ikhwan. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, sema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wilayatu amri an-nas min a'zami wajibati ad-din, kutawala mambo ya watu na kuyasimamia mambo ya watu ni katika mambo ya wajibu, ni katika mambo makubwa ya wajibu katika dini. Bal la qiyama lid-dini wad-dunya illa biha, bali haiwezekani, hakuna kuimarika kwa dini, haiwezi kusimama dini wala dunia isipokuwa kwa utawala na kusimamia mambo ya watu. Fa inna bani adam la tatimu maslahatuhum, hakika wanadamu hayakamiliki maslahi yao illa bilijtimaa, isipokuwa kwa kuungana na kuwa kitu kimoja. Lihajati ba'dihim ila ba'dhin, kwa sababu ya kuhitajiana wao kwa wao. Taawunan, kusaidiana, watanasuran, na kunusuriana. Yataawanuna ala jalbi almanfaa, wanasaidiana katika kuleta manfaa, wa daf'i almadarra, na kuondosha madhara. Idh alwahidu minhum, kwa sababu mmoja katika wao mmoja tu, la yaqdiru wahdahu, hawezi peke yake, ala jalbi jamii manafi'ihi, kujiletea manufaa yake yote. Mtu mmoja ukisema maka unaweza ukajitenga, mimi bana, mimi najiweza, huwezi ukajifanyia manufaa yako yote, simenielewa? Lazima watu wafanye nini? Mfano ni nini? Wewe peke yako, wewe huwezi kujifanyia kwa sababu hutojitibu, Utojiuzia, utojinunu, yani lazima upate mtu mwingine ununue kwako. Umeelewa? Au mwingine anunue kwako. Upate mwingine, hivyo hivyo ndio maisha yanavyoenda. Lakini wewe peke yako utajitengenezea barabara. Mimi sitaki ukajitenga sana, niwe na barabara zangu, uwe na nini na nini. Nchi hii ya Tanzania ukiachiwa peke yako uishi, utaishi? Sio nchi tu, nyumba tu. Ukibaki mwenyewe unaitoroka. Kijumba chako tu umekijenga. Ukiangalia mwenyewe kijiko kikidondoka unafikiri wachawi. Fahimu? Kwa hiyo nataka nyumba iwe na nini? Na ile vurugu vurugu za watu. Kwa hiyo sikwambii sasa mtaa uko peke yako kwa nafikiri unakalika. Haya. Anasema wadafi jamii madhari, mtu peke yake hawezi kujizuilia madhara yake yote, jambo la kumdhuru peke yake, lazima uwepo muungano na uwepo kusaidiana. Wala budda lahum inda alijtimaa min ra'si, na haina budi lazima wakati wanapokuwa wamekusanyika, wamekuwa kitu kimoja, lazima wawe na mtawala, wawe na kiongozi. Umeelewa? Wawe na nini? Na kiongozi. Hata qala nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum, watakapotoka watu watatu katika safari, basi wamtawalishe mmoja wao, wampe utawala mmoja wao, awe mtawala wao. Faaujaba sallallahu alaihi wasallam, akawajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ta'mira alwahid, kumfanya amiri mmoja fi lijtimai alqalil, katika mkusanyiko mdogo, mkusanyiko wa safari, kianzia wawili watatu, na mnapokuwa kwenye safari watatu wanne, watu wachache tu, lakini apatikane nani? Mnasafiri, mnatoka hapa labda mnaenda Dodoma, mko watatu, mmenielewa? Lazima mumfanye kiongozi mmoja katika ambaye atakuwa mkishauriana yeye anakata kauli au anasema hivi. Lakini mnapokuwa hakuna kiongozi, mtaachana, mtaweza kujikuta Dodoma mshafika kila mmoja peke yake. Simenielewa? Mmefika pale stendi, huyu anasema tupande Katarama, huyu anasema si tupande Alif, huyu anasema tupande Happy Nation. Sasa kama hamna amiri, kila mmoja atakata kivyake. Simenielewa? Lakini amiri ameshamchagua bana, mimi nasema hivi, zote tunaziacha tunaenda na Abudi. Basi acha twende nayo kwa maslahi yake. Fahimu tumekwa. Haya, au mna gari lenu binafsi. Fahimu, alafu nyote ni madereva. Na nyote mmechangia mafuta kwenye hilo gari. Mkifika huyu anasema tukifika Shinyanga tunywe chai, huyu anasema tutakunywa Nzega, na huyu anasema tutakunywa Igunga. Fahimu, mnasimamisha gari kwanza na mnafanya mnakasha. Umeelewa? Kwa nini tutakunywa Igunga? Kwa nini tutakunywa? Mwisho kama mtu asimamisha gari mnaweza mkasababisha ajali. Hapana bana, wewe unapenda kula kula tu Shinyanga hapa, na wewe hapana bana, wewe kwa sababu umekula kiporo wewe si fahimu tumekwa rududi kwenda mbele. Lakini anapokuwa na amiri katika safari anasema bana, chai tutakunywa Singida, kuisha. Inabidi ubaki tu hivyo hivyo na umetulia, kwa sababu amiri amefanya nini kwa amesema. Kwa hiyo ndo uzuri na ndo maslahi ya kuwa na amiri katika nini, katika safari. Lakini unapokuwa hamna amiri, kila mmoja anasema yake. Wewe angalia nyumba ambazo haeleweki amiri ni mwanaume wala mwanamke, fahimtum, wote kila mmoja na ana kauli, unakuta hizo nyumba zinasambaratika. Allah tuhifadhi, atulinde. Fi lijtimai alqalil al'arid fi safar, katika mkusanyiko mdogo ambao unatokea safarini. Tambihan bidhalik, na hii ni kuwazindua kupitia hilo, ala sairi anwa'i alijtimaa, katika mikusanyiko mingine iliyobakia, allati hiya akthar, ambayo inakuwa ni mingi na ni mikubwa, wa adwa na inadumu zaidi, kama mikusanyiko ya watu kwenye nchi. Kwa mfano labda soko liwe hakuna utawala sokoni. Kuna mtu ambaye hapendi kwenda kwenye soko, hapendi kufanya biashara sokoni, soko ambayo inachangamka. Sasa kama utawala hamna, ni nguvu au nini, si hilo soko sitachukua tu siku mbili ishabomoa. Bana, kama hatufanyi kama bora libomolewe.
Fahimu? Kwa alhasil, kuwepo utawala unasaidia vitu vinakwenda na vinatembea kama inavyotakiwa. Barakallahu fikum.